Baada ya kuwa nimetulizwa kwa muda mfupi kidogo, nikawa nimekaa chini ili kuweza kurelax na kufanya moyo wangu uwe na amani. Lakini nilijikuta nalia sana kwa sababu nilisikia uchungu mkubwa moyoni. Sina mtu wa kumshirikisha, sina namna ambayo najua ni sahihi ya kuweza kujitoa kwenye huu ulimwengu ambao mzee Patel ameniingiza. Akaniambia, hebu tulia kijana. Aliingiza mkono mfukoni na kutoa pakti ya sigara. Akatoa sigara mbili. Sigara ya kwanza akaiwasha, akawa anaivuta huku ananiangalia usoni na akinisisitiza, narudia tena Emily, utajiri hautaki mtu muoga. Utajiri hautaki moyo ambao una mashaka ndani yake. Maskini wengi wamekuwa maskini kwa sababu ya uoga na kuto kuthubutu na kuto kutafuta vitu na kujua ukweli wa hii dunia inaendaje. Alitumia sigara yake kuwasha ile sigara nyingine na akanipatia. Hebu vuta sigara kidogo, sigara itakusaidia kupoa. Tupo kwenye sehemu zenye baridi, lakini sigara inakufanya hata akili yako pia iwe na utulivu. Shika kijana. Nilimwangalia tu na vile nilivyokuwa najisikia, nikasema pengine kweli nikivuta sigara inaweza kunisaidia. Nilichukua ile sigara na kuanza kuivuta. Nilijikuta nimekohoa sana kwa sababu nilikuwa naivuta kwa fujo na sio jambo ambalo nimezoea kulifanya. Akanishika bega na kuniambia, kama nilivyokuambia kijana wangu, nimeshasema tena, binafsi natamani sana uje kumuoa binti yangu. Na hata kama hautamuoa, mimi najua mnaweza kuwa na maisha mengine ya kimahusiano, inaweza kutokea mkapata hata watoto pia. Utakuwa mwanaume wa aina gani ambaye hauna pesa? Wacha nikwambie kitu kimoja, umri wangu wote huu nimeshapitia mambo mengi sana. Okay, tuseme hautamuoa binti yangu wala hautamuoa binti yangu.